Unajua hadi sasa hivi tunaenda kukata wiki ya tatu tangu Wema Sepetu pamoja na Whozu waachane, na watu wengi wanasema Wema alikuwa ameshamzoea sana Whozu. Utaona video mbalimbali zamani walikuwa na posti kila sehemu ambayo Whozu anakwenda na Wema utamkuta nyuma pale. Ni watu ambao walipendana sana, na ilikuwa ni ngumu sana kufikiria Watanzania kwamba siku moja Whozu pamoja na Wema Sepetu wataweza kuachana, kwa sababu Whozu alionyesha pia anampenda mapenzi ya dhati kabisa Wema Sepetu. Lakini mapenzi yao yalianza kubadilika na sisi Watanzania tukagundua kwamba kuna kitu hakijakaa sawa. Kuanzia mwezi wa 12 mwaka jana, kuna video moja ambayo Wema aliposti na alikuwa ni kama amepigwa hivi. Kuna vitu ambavyo vilionyesha kabisa kwamba sasa hivi Wema anapitia mateso makali kabisa katika mahusiano yake kimapenzi, na baada ya hapo mambo hayajawa sawa tena. Sasa this time tunajua ni wazi kabisa kwamba Whozu pamoja na Wema wameachana, na chanzo cha Wema pamoja na Whozu kuachana, Whozu inaonekana kabisa kwamba alikuwa ni mtu ambaye hajatulia, ana wanawake wa hapa na pale. Ndio maana Wema akasema hapana, siwezi kuendelea na Whozu, ni bora nikae peke yangu, niwe na manunu wangu na vitu kama hivyo. Sasa leo hii watu wengi wanasema jamani, Wema itabidi apate msaada wa haraka, kwa sababu ukitazama video mbalimbali ambazo anaziposti kupitia Instagram na Snapchat utaona kabisa kwamba sasa hivi Wema ni mtu ambaye ana stress sana. Kwanza kabisa hatoki nje mara nyingi sana, anakuwepo pale nyumbani kwake, anatulia yeye na huyu manunu na vitu kama hivyo. Sasa kuna hii hapa video, hebu itazame vizuri kabisa. Hii hapa video inamuonyesha Wema akiwa anakula hapa, lakini ukimtazama kwa makini kabisa utaona kabisa kwamba huyu dada sasa hivi anapitia msongo wa mawazo na pengine anatamani sana kurudiana na Whozu, lakini Whozu ndio hivyo, ni kama hana time tena na Wema Sepetu, na inasemekana kwamba sasa hivi Whozu taratibu kabisa anataka arudishe majeshi kwa mpenzi wake wa zamani ambaye alikuwa anaitwa Tunda. Bana, jambo hili sijajua litaishia vipi, kwa sababu hadi sasa hivi Watanzania wengi wanasema Wema ni mtu ambaye anapitia mawazo mengi sana, itabidi apate mshauri au mtu wa karibu kabisa aweze kumliwaza Wema Sepetu, kwa sababu hali yake si shwari na vitu kama hivyo. Hebu itazame hii hapa video, na ukiangalia vizuri hata macho ya Wema Sepetu ni kama, of course, ni kama mtu ambaye ameshinda siku nzima analia na vitu kama hivyo. Basi hapo chini andika comment yako, usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema.